Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien. Naam, uhali gani mtazamaji, karibu sana. Hii hapa ni SonTV na mimi mtangazaji wako naitwa Shabani Osée Ngena Esmane. Leo tuko na kiongozi wa kwaya Jerusalem ambaye ni mwimbaji mzuri. Tutamfahamu kwa majina, lakini pia tutafahamu maisha yake kwa ujumla na kwaya inaendeleaje na mambo mengine. Mambo vipi kiongozi?
Mambo ni poa.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Labda watazamaji wangetamani, wanajiuliza huyu nani? Who this guy? Umeona, so wanatamani kujua labda unaitwa nani kwa majina?
Kwa majina naitwa Dieudonne Msafiri na jina la asili kabisa ni Lubongola.
Lubongola. Tuende na jina gani hapo sasa?
Eti?
Tutumie jina gani katika kukuita hapo?
Tumia Dieudonne.
Dieudonne. Okay, Dieudonne, wewe ni mwimbaji mzuri kutoka ulikuwa unaimba Nyarugusu kupitia kwaya ya Jerusalem. Labda tutamani kufahamu labda kwa sasa unaimba au umejikita na nini?
Kwa sasa siimbi, ila naweza nikasema kwamba naimba ila si kivile sana kwa sababu naimba mara moja moja. Unajua maisha ya huku ni mtu anakuwa busy sana, afu kipaji chake anakiacha, anakuwa na mambo mengine. Unajua maisha ya huku Marekani ndio hivyo tena.
Yeah, tunafahamu maisha ya Marekani yana ubize mwingi, lakini tunaona baadhi tu ya hasa mabinti wanakuwa wanasimama siku ya Sabato wanaimba. Labda kwako imekaaje pamoja na kazi, lakini hapo umejipanga vipi? Unajua ukishapenda kitu lazima ukisimamie. Ikoje hiyo kwa upande wako?
Kuimba ninaimba siku ya Sabato, naimba, tunaandaa nyimbo, tuna perform siku ya Sabato vizuri. Na kanisani kwetu kuna kwaya, lakini hatuimbi kila siku. Ya waimbaji wako busy. Ukifika unajikuta mwenyewe tu, lakini tunajitahidi. Ya, tunajitahidi tunapopata nafasi tunaimba siku ya Sabato. Ya.
Sawa, tunakufahamu kama mwimbaji, lakini tungetamani kujua wewe ni mgeni sana hapa Marekani na kwa Jerusalem kule ambako umetoka, labda imebaki na waimbaji wachache sana na wale ambao walikuwa naibeba sana kwaya ile wako huku Marekani. Labda una kitu gani cha kutuambia kuhusu hilo?
Ni kweli, unajua maneno ya watu wanasema kwamba eti kuna watu fulani ndo walikuwa wanaibeba kwa Jerusalem. Lakini si kweli. Unajua mambo ya Mungu, Mungu hakosi watu. Na Mungu hana watu kwamba hawa ndo wanaoibeba kwaya fulani, kama vile timu ya mpira. Unajua kwaya, kwenye timu ya mpira kuna mastaa kwamba huyu star ndo anabeba hii timu ya mpira, lakini kwenye mambo ya Mungu sio hivyo. Wewe ukitoka basi kuna baki wengine ambao ni waimbaji wazuri tu na wao watamtumikia Mungu kwa hali na mali.
Okay. Kwa Jerusalem kwa sasa kumebaki waimbaji ambao baadhi yao walikuwa waimbi hapo awali, lakini kuona kwaya imeyumba wakaamua kujiunga. Labda kwa upande wako huoni kukosa kwenu malejendari viongozi wengi wa kwaya labda kutakuwa kumechangia kwa namna fulani kwaya kubaki katika ile hali?
Hamna, unajua watu walisema hivyo kwamba kwaya itayumba, lakini Mungu hakosi watu. Yeah. Unajua Mungu hakosi watu. Mungu, watu ni wengi. Mungu alisema kwamba hata wanadamu wakinyamaza kimya, basi mawe yatapaza sauti. Watu wapo na wanaimba vizuri, sio kwamba kuna watu walitoka kwamba kwaya iyumba. Hapana, kwaya haiwezi ikayumba kwa sababu ya watu fulani wameondoka. Hamna.
Okay. Labda plani yenu ikoje kwa Jerusalem wote ambao mko huku, kwa sababu hasa hapa Wichita mko wengi. Labda mna plani nini kwa kuhusu ile kwaya ambayo imebaki, lakini pia kujiendeleza kama wana Jerusalem huku Marekani?
Plani tunazo na siwezi nikazitangaza hapa. Unajua ni mambo ambayo yatarushwa kwa mitandao ya kijamii. Sasa nikiyatangaza mapema na bado ni mambo ambayo yako faragha kidogo, unajua sio vizuri. Lakini kwaya tunaikumbuka na ni kwaya ambayo inafanya vizuri kambini, na ukitaka kuifuatilia andika Jeshi la Mungu Jerusalem Kwaya kwa YouTube, tuna channel yetu, utawaona pale. Ni kwaya ambayo inafanya vizuri tu, inamtukuza Mungu. Yeah.
Kabla hamjaja Marekani kuna albamu mlizindua. Mapokezi ya ile albamu yalikuwaje?
Mapokezi ya ile albamu ilikuwa mazuri sana. Naweza nikasema kwamba katika makanisa ya Kisabato pale kambini Nyarugusu Tanzania hakuna uzinduzi kama ule. Ya, nisifiche kabisa, hakuna uzinduzi kama ule ambao umesha kupitika pale. Sio kwamba nasema kwa sababu ni kwaya yangu, hamna, ila tu tunapoangalia na hata mtandaoni uzinduzi ule upo, ule matukio yalichukuliwa ya kuweka mtandaoni. Yaani kila kitu ni kizuri na ule uzinduzi uko vizuri sana.
Ya.
Labda kwa lipi? Kwa sababu kupambwa au kwa pesa, ulikuwa nini kinakupa kiburi ya kusema kwamba hakuna uzinduzi ambao ushafikia ule?
Kwanza kwa maandalizi ambayo tulijiandaa. Unajua unapozindua kitu sio kwamba unakurupuka kwamba kesho nitazindua album, hamna, utafeli. Sisi tunaandaa kuzindua albamu, kwa mfano kuna mwaka mbeleni ndio tunaandaa. Na cha pili ni pesa. Unajua hata kama tunamtumikia Mungu, tunatangaza Injili, lakini bila pesa huwezi ukatangaza Injili. Hata hivi ambavyo wewe unahoja hapa, usinunua kwa pesa ndugu yangu. Ya, hata sisi kurekodi album tunatoa pesa, sio kwamba tunatoa mawe au meno, hamna. Ni pesa tu. Ya, ndio hivyo.
Nakumbuka nilimhoji msanii wa nyimbo za Injili Shabani Kuteta, akasema pia amejikita kwenye mambo ya Injili kwa sababu anajua pia itamuingizia kipato. Labda kwa nini watu tusijikite tu kwenye mambo ya free? Labda tunatoa nyimbo lakini tunagawa bure na Mungu atatubariki.
Tukijikita kwenye mambo ya free, kwa mfano kwaya, hatutaendelea. Kwa sababu unaweza ukarekodi album ukatumia milioni 5 pesa za Tanzania, nasema milioni 5, alafu ukatoa free. Sasa hela zingine za kununua za kurekodi album utazitoa wapi?
Waweza wa Mungu pengine.
Hamna hicho kitu, hicho kitu hakipo.
Au sio?
Hamna.
Okay, labda una neno gani la kuhusiana na ndugu zako au mashabiki ambao wanaipenda Jerusalem Choir?
Ni kwamba nawasihi waanze kufuatilia Jerusalem Choir, ni kwaya ambayo inafanya vizuri. Wapo Tanzania kambini Nyarugusu, ni kambi ya wakimbizi, ipo pale Kigoma, wilaya ya Kasulu, Nyarugusu pale kambini utawapata. Andika Jeshi la Mungu Jerusalem Choir kwa YouTube utawaona tu vizuri pale na utabarikiwa.
Samahani kwa hili swali. Jerusalem ni Jeshi la Mungu Jerusalem ni jina ndefu sana. Kwa nini isingekuwa tu Jeshi la Mungu Kwaya mpaka Jerusalem? Naona kama ni jina ndefu sana, labda mtazamaji au msikilizaji kuliandika inamsumbua kidogo.
Lile kwanza ni Jeshi la Mungu.
Ni nikasema Jeshi la Mungu Kwaya.
Ya, hamna Jeshi la Mungu hapana. Ile Jerusalem ina maana kwa sababu Jerusalem ni mji mpya ambao utakao kuja. Sawa, baada ya watakatifu kuishi mbinguni miaka 1000 wataishi kwenye mji wa Jerusalem mpya. Ya.
Okay, labda tumalize kwa kusema kwamba huyo hapa ni Dieudonne, lakini pia ni mmoja kati ya makondi au kiongozi wa Jerusalem Choir, na ameanza kuingia kiunabii zaidi, hatuko huko, na ukitaka swali basi utamtafuta kwa namba zake au utaandika tu Jerusalem utajibiwa maswali yako. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni SonTV. Tuko hapa kwenye harusi ya Bwana Losco huko kwetu Wichita, Kansas, na tumemaliza kipindi chetu kama hivyo, na Mungu awabariki. Tuko bien, bye bye.